Mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi amemtaka Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen kuhakikisha kwamba machifu wanapewa mafunzo na baadaye kupewa bunduki za kujikinga. Tubi akisema kwamba machifu hao wanamwakilisha rais katika maeneo hayo na hivyo wana haki ya kuwa na silaha.
Asante sana kwa kufika pamoja na timu yako. Ya kwanza yangu ni hiyo, kwa kufika. This is the first time. Na interaction yako na raia hii will definitely itatoa mazao mzuri ya security. Jamani, ni kweli urongo? Ukiongea ukiwa hivi, watu leo wametapika. Kila mtu amejaribu kutoa ile kitu iko kwa roho yake. That's a good start. Lakini ujue wewe ndio mgeni. Wale security team walikuweko bado wako. Wale wale. Sasa wewe ile ni yako, kwa sababu wale wale wako, wewe kweli umekuja. Jukumu ni yako, wewe ndio utajua utafanya nini ili kazi yako iende vizuri vile unataka, because you are right on the spot. Ile shida sisi pastoralists tuko naye leo, uliongea kwa uchungu na ukatuonyesha kwamba this is our problem and our problem is insecurity yetu hii yote haina shughuli nyingine, ni marginalization which you have rightly put, na Mungu atatusaidia tutafanya hiyo. Moja mimi ni advice wewe, ingine utajua wewe uko na nia mzuri. Mimi ningeomba pole, lakini ningeomba hao machiefs hata wangepewa bunduki, kwa sababu we are saying chiefs, assistant chiefs represent the president. Now, ngoja madam, madam, ngoja, person of interest, we chiefs, assistant chiefs ni wale watu at the lowest level representing the president. Imagine representative ya president anapigwa na bandit na anauawa, anauawa. So mungetafuta njia licha ya kupatia hao KPR, please, why don't you arm them ili saa ile wanaenda wanajua kwamba they can be comfortable engage those guys if their lives are threatened. Jamani, si ni kweli? Ama chiefs hamtaki hiyo? Wakikuwa armed, mimi saa ingine mimi nimewaambia natembea when he was the governor here, the DCC, VC here, CC, tutakuja kuuawa hapo machiefs na wameuawa, so ama wamejeruhiwa. So give them more support. Wacha hii mambo ya kutengeza, wawe trained, wapelekwe Embakasi, at least wapewe bunduki ili wapigane nao watu. Ile ile plan yako ongeza hata hiyo, mimi naongezea wewe hiyo.
Nikiripotia Kamachu TV, nitaripota 001 Jumbe Kamachu.